Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Leo tueleza mtume kutoka kwake Sham kurudi Makka. Mtume alipofika Makka, Maisara alikwenda kwa mama Khadija kumpa habari ile kadhia yote ambayo kwamba aliyoishuhudia katika safari yake yeye na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Sham. Akamwambia Khadija kwamba huyu kijana ana baraka nyingi sana, huyu kijana ana ikramu kutoka kwa Allah jalla jalalu. Sayyidatuna Khadija aliposikia maneno kama haya, akamwendea bwana Mtume Muhammad akamwambia, nimekupenda. Sababu ya kukupenda kwa ukweli wa maneno yako na uaminifu wako na karaba yako na nasaba yako ambayo kwamba ni kubwa. Yeye mwenyewe Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mtu ambaye kwamba yuwapendwa na familia zake. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mwenye nasaba ya juu, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana cheo kwa watu wake. Kwa hivyo akajitoa muhanga kumpenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipomwambia bwana Mtume Muhammad kwamba nimekupenda, nataka unioe, bwana Mtume Muhammad akachukua jukumu lile akawapelekea maami zake kuwajulisha kwamba Khadija amekuja na kadhia yake aliyokuja nayo ndiyo hini. Sasa ni vipi? Fawafaquhu ala zawajihi, ami zake wakaafiki kumwozesha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoafiki wakaelekea pamoja na Mtume Muhammad kwa Sayyidatuna Khadija ili waende wakafunge ndoa. Aliyotawala jambo la Sayyidatuna Khadija ni ammi yake Amru ibn Asad, ndiye alisimama na Sayyidatuna Khadija ambaye alikuwa kama wali, ni wali wa Sayyidatuna Khadija. Ammi Amru ibn Asad akasimama na Sayyidatuna Khadija, na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesimama naye ni ammi yake Abu Talib. Mahari ya bwana Mtume Muhammad kumuoa Sayyidatuna Khadija kama Sayyida anavyoeleza ni ng'ombe 20, 20 bakaratan, ng'ombe 20. Miaka ambayo kwamba Sayyidatuna Khadija anapoolewa na bwana Mtume Muhammad, Sayyida inavyoeleza ni 40 sana, na miaka ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25 sana. Hiyo ndio miaka ambayo Sayyidatuna Khadija alikuwa nayo 40 na bwana Mtume ni 25. Mahari ndiyo hayo ambayo kwamba tumeyataja. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Sayyidatuna Khadija kwa mapenzi aliyokuwa nayo mpaka mama Khadija alikufa. Na wadhalika kabla hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam ila almadina bi 3 sinina. Sayyidatuna Khadija alikufa kabla ya Mtume kugura Maka kwenda Madina kwa miaka 3. Hakumuolea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidatuna Khadija ndiye mwanamke ambaye kwamba aliyemzalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Ibrahim peke yake, isipokuwa Ibrahim. Na mtoto wa kwanza ambaye Sayyidatuna Khadija aliyemzalia bwana Mtume Muhammad ni Al-Qasim. Al-Qasim wabihi kana yukna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ndio kunya aliyopewa bwana Mtume Muhammad kwa jina la mwanaye. Kisha akaja Zainab, kisha akaja Ruqayya, kisha akaja Umm Kulthum, kisha akaja Fatima, kisha akaja Abdullah almulaqabu bitayyib bitahiri, bitayyib bitahiri, akipewa lakabu huyo Abdullah kwa jina la nini? Tayyib na At-Tahir. Na Sayyidatuna Khadija kabla ya kuolewa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo alikuwa ameolewa na mtu ambaye kwamba akiitwa Abu Hala. Abu Hala. Na Abu Hala alipata watoto kwa Sayyidatuna Khadija akiitwa Hana. Hana. Abu Hala alimzalia Sayyidatuna Khadija, alimzalia Abu Hala waladan ismuhu Hana, na alikuwa fakana rabiba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akiwa kisha na bwana Mtume Muhammad huyu Hana, kwa sababu amemuoa mamake na bwana Mtume Muhammad akawa ni babake kwa kumuoa mamake. Warabaibukum allati fi hujurikum, kama inavyoeleza Qur'ani, rabib ni mtoto ambaye kwamba wa mke wako ambaye anaishi na wewe. Kwa hivyo hii ndio kumbukumbu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi kwake kutoka Sham Na kumuoa kwake Sayyidatuna Khadija, kama tulivyoeleza kwa ufupi, na Mwenyezi Mungu atulie taufiki ili tupate kuzifahamu kumbukumbu hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.